Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tukiendelea na darsa la sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, na tumefika ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko katika Ghar Hira ili kufanya ibada ya kufikiria katika sura ya khalwa kama tulivyoeleza katika darsa lililopita. Katika hali kama hiyo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam kufika miaka 40 ikiwa katika mwezi wa Ramadhan, Jibril alayhi salam akamteremkia Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume yupo katika Gharu Hira. Namna alivyomteremkia Jibril alayhi salam, kabla hatujazungumzia hayo, mwanzo tumfahamu Jibril ni malaika gani. Jibril alayhi salam ni malaika mkubwa na ndiyo kiongozi wa malaika wote na ndiye wa karibu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kushinda malaika wote. Jibril ana mbawa 600. Mbawa zenyewe ni zenye kupendeza zenye kung'ara na kupambika, na ni malaika mkubwa sana kimaumbile na ana uzuri wa ajabu. Vile vile ana nguvu za kiajabu kama wanavyotueleza ulama ya kuwa Jibril ndiye alokwenda akateka mji mzima wa kaumi Lut na kuugeuza. Yani uteke mji na ugeuze kwa mbawa zako, bila shaka ni nguvu za hali ya juu sana. Jibril alayhi salam alionekana na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika umbile lake la kiasili mara mbili, na hii ni kauli ya baadhi ya ulama na pia iko katika hadithi ya Sunan at-Tirmidhi. Mara ya kwanza yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Jibril alaihi salam kuwa nataka kukuona kwenye umbo lako la kiasili. Jibril alaihi salam akajifungua kwa mwili wa kiasili na akamuona, akawa ametanda baina ya mbingu na ardhi. Mara ya pili ni katika safari ya Isra na Mi'raj. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona Jibril alaihi salam katika sura yake na umbile lake la kiasili. Jibril alaihi salam, Mwenyezi Mungu amempatia uwezo wa kujibadilisha umbo lake. Ndio tutaona katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama ile hadithi mashhur alipokuja kumfundisha mal Islam, mal iman, mal ihsan na ashrati saa, alikuja katika sura za mtu wa kawaida asojulikaniwa na masahaba. Hata hadithi yatuambia kuwa tulimwona mtu ambaye kwamba ni shadid sawadi sha'r na ni shadid bayadhi laun, na hatukuwa twamjua wala hatuoni kwake yeye uchofu au athari ya safari, pia hatuoni, twamwona ni kama mtu atoka tu nyumbani amekuja amejitayarisha kwa vizuri. Pamoja na kuwa Jibril alayhi salam alikuwa mara nyingi akijifananisha na sura ya mmoja katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, akijilikaniwa kwa jina la Dihya al-Kalbi. Huyu sahaba Dihya al-Kalbi ilikuwa Jibril alayhi salam akipenda kushuka kwa sura zake. Kwa hiyo Jibril alayhi salam aliposhuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na namna tutakavyoeleza, isiwe kuwa Mtume alitishiwa kwa kuwa malaika anatisha. La, malaika hawatishi. Malaika wanapendeza, Malaika wanambawa, malaika wanavutia. Kwa hiyo hawana kitu cha kumtishia mtu. Kitu ambacho kwamba chawezekana ni hofu kuingiwa kwa kuona kitu kigeni katika macho yako, hata kama ni kizuri. Ni jambo la kawaida mwanadamu kuona vitu alizozizoea kwa kipimo ambacho kwamba akili yake inamwambia, lakini kitu hicho kinapoondoka katika akili na kipimo cha mwanadamu huingiwa na hofu na kitu kama kile, iwe ni kizuri iwe si kizuri. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam atakapoingiwa na hofu ya Jibril kumwona, sio kutisha kwa Jibril, la, ni kiumbe kigeni ambacho kwamba hakutarajia kukiona kiumbe kama hiki. Manake ni kiumbe kilojaa baina ya mbingu na ardhi. Ndio tukitoa mifano mara nyingine katika suala hili twasema, iwapo mtu tuchukulie ni mwanamume kumwona mwanamke au mwanamke kumwona mwanamume, manake ndio vitu vyaweza kufahamika kwa uwepesi. Mwanamume amevaa kilemba vizuri, amekuwa na ndevu vizuri, amevaa kanzu nyeupe, amejiweka kwa hali nzuri safi kama bwana harusi, ameweka na panga lake vizuri kwa mandhari ya kibwana harusi vile vile tunavyoyafahamu. Alivyotokezea mbele yako akawa ni mtu ana kimo cha ghorofa 20. Hatuzungumzi baina ya ardhi na mbingu, ana kimo cha ghorofa 20. Bila shaka uzuri huo atakaokuwa nao si kawaida kuona umbile kubwa kama hili. Ni kutoroka, ni kukimbia, ni kupiga makelele. Lakini hiyo kukimbia na makelele na kutoroka sio kwa kuwa huyu yuatisha, la, ni kuwa sijazoea kuona kitu chenye umbo kubwa kwa sura kama hii. Na vile vile leo utamkuta mwanamke amevaa veli, ameshika maua, pendeza, amepambwa na mtu hodari mwenye kupamba, kila uzuri yuko nao, lakini akatokezea mbele yako ana kimo kama cha meli tu, meli tu, usende gorofa 20, meli kimo chake namna hiyo, au gorofa 2. Bila shaka itakuwa ni kukimbia, hata akakuita habibi na mengineo huwezi kukubali. Sio kwa kuwa yeye si mzuri, ni kwa kuwa hili umbo sijazoea kuliona. Kwa hiyo Jibril alayhi salam ni mzuri, ameumbika ang'ara, apendeza, ana nguvu. Lakini tutaona Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika hali gani. Kwa hiyo Jibril aliposhuka kwenye ghari Hira, akamshika Mtume akamvuta, hawakuonana kwa sura, akamvuta kwa nyuma, yajdhibuhu. Alipomvuta akigeuka, akaona kiumbe kigeni katika maisha yake. Kisha isitoshe akamwambia iqra, soma. Alivyoambiwa soma, Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui asome nini, kitu gani, akajibu ma ana biqari. Na huko kujibu Mtume sallallahu alaihi wasallam ni sampuli ya kuthibiti. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepata babaiko fulani, na vile vile alikuwa na kuthibiti kwa aina fulani, kwa sababu umbile kama hili ilikuwa ni kutoroka, ni kukimbia. Ukiulizwa usijibu, uanguke, ufanye lolote lingine, lakini iqra, akamwambia ma ana biqari. Bila shaka ilikuwa kuna sampuli ya kuthibiti Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona kitu kigeni mbele yake. Alivyoambiwa namna hiyo Jibril alayhi salam akamshika Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumweka kwenye mwili wake na kumbana, fadhammahu, akambana, kisha akamwachilia, akamwambia iqra, akamwambia ma ana biqari. Akamchukua tena mara ya pili akambana, akamwambia iqra, akamwambia ma ana biqari. Akamshika tena mara ya tatu na kumbana. Baada ya hapo akamwambia iqra.
Bismi rabbika alladhi khalaq, khalaqa al-insana min alaq, iqra wa rabbuka al-akram. Jibril alayhi salam akasoma aya kama hizi, na ndo ikawa ni wahi wa kwanza wa kuteremka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hapa tuna mafundisho fulani. La kwanza, Jibril alayhi salam kumbana Mtume sallallahu alayhi wasallam, ndiyo maana yake. Kweli haya ni makosa na ufahamu huu si wa sawa katika kiswa kama hichi. Jibril alayhi salam awalan hakuwa na fimbo ya kumpiga. La pili, Jibril alayhi salam hakumtia kofi. Kwa hiyo suala la kupigwa Mtume sallallahu alayhi wasallam halipo hapa. Kwa lugha ya sasa, Jibril alimhag Mtume sallallahu alayhi wasallam, tena akamhag kwa mahaba ya hali ya juu na kumfinya kama vile mama anavyokuwa na mtoto, ndugu anapoonana na ndugu yake, au rafiki kwa muda mrefu, au mume kukutana na mke wake, ni kumshika kwa mapenzi na kumbana ndani ya kifua chako mpaka wahisi wataka kumwingiza ndani ya mwili wako kwa mahaba, sio kupigana au kutiana adabu kama ina. Kisha akamwambia kile cha sawa, na wewe pia tekeleza lile alivyolifanya Jibril alayhi salam. Lingine wanatuambia ulama, kwa nini Jibril alayhi salam alifanya hivyo, alimhag kwa nguvu sana kumtia katika mwili wake? Wanasema ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuona kiumbe kigeni kikubwa, sasa akapata ile hofu, namna tulivyoifahamisha ni hofu fulani ya kuona kiumbe kigeni. Ndio Jibril alayhi salam akamshika Mtume sallallahu alayhi wasallam kumtia nguvu na kumhifadhi asiweze kuanguka, asiweze kupotelewa fahamu, asiweze kupanda temperature. Manake mwili wa mwanadamu anapoona kitu kigeni huwa automatic unabadilika kisaikolojia, na inawezekana kushikwa na homa haswa au kusikia baridi, sio kwa kuwa wewe ni mgonjwa, lakini kwa kuona kitu kigeni. Mtu aweza kumwona mwizi tu, au mtu ameshika panga akamfata akageuka mwili wake kama tunavyosema, akifika nyumbani akawa yuatetemeka, wakati amezungukwa na ndugu zake, yuko ndani ya nyumba yake amehifadhika, lakini atakuwa bado yuwababaika kwa sababu ya kisaikolojia kuona tukio ambalo kwamba hakulitarajia. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio akabanwa na Jibril alaihi salam kummaintain, kumhifadhi ile hali yake asiweze kupandwa na homa, kubabaika, kuzimia, kufanya lolote ambalo kwamba lina uwezekano kiudaktari kulingana na mwili wa mwanadamu kuona vitu vigeni katika maisha yake. Ndiyo maana tutaona Jibril alayhi salam baada ya kumsomea hizi aya akapotea. Alipopotea na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumtafuta kwa sababu ile hofu ipo. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mbio aondoke katika ghar arudi zake nyumbani kwa tukio geni aloliona katika maisha yake. Na kuthibitisha maneno yetu ya nyuma, tutamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam aliporudi nyumbani kwake kwa Sayyida Khadija radhiyallahu anha, alimwambia zammiluni, zammiluni, nifinikeni, nifinikeni. Sasa ufinikwe kwa nini? Kwa sababu kule aliwahi kufinikwa na Jibril alayhi salam, akaweza kukaa stable katika hali yake. Sasa alipofika nyumbani ikabidi kutafutwe njia nyingine ya kumfanya yeye ahisi kuwa stable kwa sababu ya hofu aliyoipata, ile baridi aliyokuwa akisikia, kama ni kihoma homa, kama ni hofu hofu.
Na Sayyidatina Khadija alivyokuwa ni hodari mwanamke kama huyu, nana wa manana, hakufanya babaiko lolote, akamfinika Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumfinika, kumwona sasa ametulia, ndo akamuuliza una nini? Na kauli nyingine ambapo kwamba vitabu vingi vimeleta ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuuliza Sayyidatina Khadija, nina nini mimi? Alivyojiona hali yake namna ile. Sayyidatina Khadija akamwambia, nifahamishe mwanzo wewe umeona nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akafahamisha, nilikuweko kukaja kiumbe kigeni akanambia iqra, nikamwambia ma ana biqari, akanibana mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, kisha akanambia iqra bismi rabbika alladhi khalaqa, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram, innaka latasilu rahim wa tasduqu alhadith wa tahmilu alkalla wa taksibu alma'dum wa taqri aldhayf wa tu'inu ala nawaibil haqq. Haya ndio maneno aliyoyatamka Sayyidatuna Khadija radhiyallahu anha, akampa maneno ya kumtuliza mbali alivyomfinika, na vile vile akampa na maneno. Maneno hutuliza, maneno huweka mambo vizuri, maneno mazuri hulekeza njia, na maneno mabaya hulepua. Mwanamke hodari kama huyu hakumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam ulioyataka ni wewe, nani ankwambia uende kwenye majabali peke yako huko? Wewe mume, wewe husikii, badala ya kukaa nyumbani na mke wako umekwenda kukaa huko peke yako. La, aliona jambo hili analolifanya hata kama yuko peke yake kuna nur ambayo kwamba itakuwa. Haya ni mambo ya kitabia. Akamfahamisha, wewe tabia zako hizi ambazo kwamba mimi naziona, naona na mbele kwa zidi kufunuka, kuna mambo makubwa utakayoyahudumikia. Sallallahu alayhi wasallam. Mazungumzo haya As-Sayyida Khadija yuatamka, hajajua uhakika kama huyu ameshakuwa nabii, kwa sababu Mtume hajamwambia mimi ni nabii, lakini ameshaelewa hapa kuna mambo makubwa yatapatikaniwa kwa huyu mume wangu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama wanavyotuambia ulama, ya kuwa Jibril alayhi salam hakumwambia wewe ni nabii, alimwambia tu iqra. Akamwambia ma ana biqari, iqra ma ana biqari, iqra ma ana, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, bila kumwambia kwa wewe ni nabii. Ndio ulama wengine watuambia ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka katika hali hii, katika haya tulioeleza. La kwanza twapata ya kuwa Sayyida Khadija alichukua hatua ya kumtuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nifinike, nitakufinika. La pili, kusikiza yale ambayo kwamba anayo huyu alokuja kwako kutaka usaidizi. Akamwambia upatikaniwa na nini? Akamwelezea kumfanyika kadhaa na kadhaa na kadhaa. Na tutaona vile vile la tatu ya kuwa Sayyida Khadija radhiallahu anha ilikuwa tayari yuko pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kumtia nguvu kwa yale aliyoko nayo. Ndio maana kabla ya tukio hili ilikuwa Sayyida Khadija akichukua chakula na akienda naye mpaka kwenye ghari Hira, akikaa siku mbili siku tatu pamoja na mume wake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuona wacha mimi nina kazi zangu, madamu yeye ameamua kwenda kule, amwite Maisara, amwite yoyote, chukueni chakula mpelekeeni, mjulieni hali yaendeleaje, kama ataka kitu muje muniambie yuataka nini nimfanyie. La, Sayyida Khadija yeye mwenyewe, kwa sababu alikuwa anao uwezo wa kumtuma mtu yoyote ampelekee Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini akaona la, hii ni khidma, mimi mwenyewe nitafanya. Atatoka akate takriban kilomita 5, apande jabali kama lile takriban masaa mawili, aingie ampatie chakula, akae naye, amliwaze, kisha baadaye ashuke. Huyu ndiyo mama. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam Akasema wanawake wema katika wanawake wakubwa waliokamilika katika ulimwengu ni Asaida Khadija radhiallahu anha, na katika manana wa peponi ni Asaida Khadija radhiallahu anha. Kwa hiyo ni muhimu mke anapoishi na mume ajue namna ya kwenda, amhisishe, amhudumikie. Manake siku hizi imekuwa ni kutuma tu, kuwapikwa na mfanyakazi, kufuliwa na mfanyakazi, mpaka imefika na chumba cha tandikwa na mfanyakazi. Kwa nini huyo mume baada ya kuwa wewe ni mke wake asiwe na mwingine pia kando? Kwa sababu hajaona ukaribu. Kwa hiyo mara nyingine twakosea, kila unavyojifanya busy ndio na huku pia kwa wabizi. Ukijifanya busy na huku kwa wabizi, lakini ukimpatia wakati na yeye akakupatia wakati, utakuta yale maisha yanavyokwenda kwa uzuri na kwa utamu. Na ndivyo alivyolielewa Asaida Khadija radhiallahu anha. Akawa badala ya kutumia wafanyakazi kupeleka chakula na kumhudumikia, akawa ye mwenyewe yualichukua jukumu kama hilo na akilifanya kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam akachukuliwa kwenda mpaka kwa Waraqah ibn Naufal, na Waraqah ibn Naufal ni mtoto wa ammi yake Mtume, mtoto wa ammi yake Asaida Khadija radhiyallahu anha. Kwa hiyo Waraqah ibn Naufal ni mtoto wa ammi yake Asaida Khadija radhiyallahu anha. Akampeleka, alipompeleka akamwambia, ewe ibn ammi, hebu naomba umwangalie huyu na umsikize kama kuna nini. Waraqah akampokea kwa uzuri Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia nieleze kuna jambo gani limefanyika. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza msha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa Musa alayhi salam, akikusudia annamus ni Jibril alayhi salam. Tena isitoshe, mwanzo amemtuliza. Haya maneno ni muhimu sana yalivyopangika na alivyoyatamka Waraqah. Kitu cha kwanza alimpa bishara, huyu ni malaika alioteremka kwa Nabii Allah Musa alayhi salam. Kisha la pili akamwambia, ya laitani fiha jadhaa, natamani mimi siku hiyo na mimi niwepo barobaro, mimi tayari nataka niwe ni barobaro, nitoke katika huu utu uzima. Baadhi ya ulama watuambia alikuwa karibu na miaka 100 kwa umri wake aliokuwa nao. Akasema laitani akunu hayya, natamani wakati huo, idh yukhrijuka qaumuk, wakati watakapokutoa watu wako. Hii inamaanisha Waraqah ibn Naufal alikuwa aelewa ya kuwa kuna nabii atakuja na atafukuzwa na watu wake. Ndo akasema mimi natamani niwe barobaro mwenye nguvu, mimi natamani niwe niko hai siku ambayo kwamba watu watakutoa. Hakutamani siku za daula ya Kiislamu imeshatulia mambo raha mstarehe. La, hawa ndio wakweli, hawa ndo wanajua uzito wa dini, hawa ndo wanajua kumnusuru mwenzake. Akatamani kuwepo katika hali ngumu aweze kusimama na mwenzake, kwa sababu urafiki wa siku hizi, bali urafiki tu, hata undugu wa siku hizi ni wa maslaha. Wakati wa uzuri tuko pamoja, wakati wa shida kaa peke yako. Lakini angalia mafundisho tunayoyapata kwa mzee kama huyu, tena asokuwa Muislamu, yuamkubali Mwenyezi Mungu kwa dini ya Kinaswara, akitamani kuwepo wakati wa ugumu ili niweze kukusaidia na kusimama na wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa neno kama hilo akasema, awa mukhrijiyahum, hivi hawa watakuja kunitoa mimi? Waraqah akamwambia naam, litafanyika hilo la kutolewa. Hakuna mtu alokuja na mambo kama haya ambayo kwamba wewe utakuja nayo, isipokuwa mtu kama huyo hufanyiwa uadui. Hii ni kufahamisha mtu anasimama kwenye dini na kuitangaza dini Huwa ni lazima mtu kama huyo huwa anakuwa na maadui. Yatakikaniwa mtu akae kwa uzuri, ajue apeleka mambo namna gani. Akamkamilishia maneno akamwambia, lau mimi nitakuweko siku hiyo, basi ansuruka nasran muazzara, nitakunusuru nusra iliyokuwa kubwa kabisa. Ikiwa huyu si Muislamu bado, yeye anafata dini ya Kinaswara, amekuwa tayari kusimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika dhiki, sio katika furaha, sio katika faraji. Hakumwambia natamani niwe na nguvu alayhi salam. Hii yatufahamisha umuhimu wa uhusiano mwema baina ya dini na dini. Huyu ndio alokuwa ni wa kwanza kumfahamisha aloshuka ni Jibril, alomshukia Nabii Allahi Musa. Kwa hiyo na wewe utakuwa ni nabii na kuna shida zitakuja, na mimi niko tayari kusimama na wewe katika hali hiyo ya shida. Hapa ni darsa muhimu sana, tuwe tumehitimisha nalo, tujue kuishi na watu kwa uzuri, na tuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la khairi, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.